Lakini baada ya kukaa na wataalamu mbalimbali, bunge pamoja na nyi wenye viti, tukakubaliana kwamba tujenge hoja, wananchi wenye viwanja hapa katikati ya mji mjini, hapa katikati ya mjini wajenge ghorofa, yes, lakini kabla hizo nyumba ziboreshwe, zikishaboreshwa ziwe nzuri, ili hao wanaokuja kujenga magorofa wajenge, wanunue viwanja pamoja na nyumba. Si tunakwenda vizuri? Wanunue viwanja pamoja na nyumba ili thamani ya ardhi yao iweze kwenda vizuri. Na nashukuru pengine macho yenu yanaona kwamba hapa mjini sasa hivi nyumba zilizokuwa zimechakaa sana zimeboreshwa, na wawekezaji wanapokuja hapa hawanunui tena kiwanja. Ni kweli kiwanja kimoja nimeona hapa mjini wanauza viwanja kati ya milioni 350 mpaka milioni 800. Hicho ni kiwanja tu bila nyumba, sio? Lakini ukifanikiwa ukaikarabati hiyo nyumba, uuze hiyo nyumba ambayo imekarabatiwa vizuri ili mtu ajenge gorofa, hautauza milioni 800. Nimeona kuna nyumba moja kati zilizokarabatiwa sasa hivi nauza bilioni 2 ili mtu fulani ametangaza soko pale katikati, kwa sababu ameiboresha, anasema mimi niko tayari kuachia nyumba, lakini nitauza bilioni ngapi jamani? 2. Kuna nyingine pale inauza bilioni 1.4. Kwa hiyo nilidhani kata Njombe tumefanikiwa kushawishi hizo sera na sheria, kanuni zinazotaka watu wajenge tu magorofa, lakini tukaamini Njombe, kata Njombe tunaamini kujenga gorofa ni process, inahitaji hatua. Tukishakuwa tumejenga gorofa tutapendeza, lakini pia tunavutia wawekezaji ili waje kwenye magorofa hayo, lakini kutoka kwenye msingi wa watu ambao wana nyumba za kawaida nzuri zinauzika kwa bei kubwa, ili na wao hata wao wakishakuwa na nyumba zimeboreshwa, tukasema hizo nyumba zitaweza hata kukopeshwa fedha benki. Lingine ambalo tumefanikiwa ni hizo shule za Igeleke na Igeleke Block X na hapa Mabatini. Hizi majengo mawili haya, baada ya kushauriana na Kamaka, serikali imeleta fedha. Mbunge akaambiwa tumeletewa fedha, lakini kwa kujenga shule hakuna. Mbunge wetu Kamaka ilimshawishi mbunge alete greda hapa pia kutengeneza jengo hili hapa na hili hapa, eneo la kujenga shule. Ameleta fedha. Amekwenda Block X, amekwenda na Igeleke, ameleta shilingi milioni 8 ongeza milioni 900,000 ya kukarabati eneo hili. Kwa hiyo mnaweza kuona Kamaka ya miaka miwili imefanya kazi kubwa ya kushauriana na mbunge jinsi ya kumtoa pia fedha iweze kufanya kazi katika maendeleo haya. Kwa hiyo unaona milioni 9 ameleta kwa kipindi cha muda mfupi sana mbunge wetu katika eneo hili. Waheshimiwa, upande wa afya katika kipindi hiki tulipata ofa moja kubwa ya shule ya kituo cha dispensary pale halmashauri, kwamba mtafute katika kata ya Njombe, mtafute eneo ambalo litakiwa tujenge hiyo kituo dispensary. Nashukuru sana mtaa wa Kambarage baada ya kupewa, kwanza tulipewa ofa mtaa wa Idundilanga, lakini tulishindwa kupata Idundilanga kwa sababu tulikosa eneo kwa wakati ule. Mwenyekiti wa Kambarage akachangamkia fursa. Leo hii pale Kambarage wamejiongeza, wamefanikiwa kushawishi serikali, imepeleka dispensary bora, lakini wao kama mtaa wakajiongeza, akasema hatuwezi kujenga kadudu kadogo, wakaongeza pia kufikiri. Walipofikiri wakaongeza eneo na majengo. Kwa hiyo wamejenga maeneo pale Kambarage, dispensary ya serikali. Mwisho wa siku pengine fedha haitatosha, lakini ni akili kubwa imetumika kwamba tumepewa ka dispensary kadogo hivi, tumeongeza mawazo. Kwa hiyo wamejenga dispensary nzuri sana pale Kambarage, inakaribia kuisha. Huo ni ushindi mkubwa sana kwa kata ya Njombe kuwa na dispensary ile nzuri pale Kambarage. Kwa hiyo kwa Kambarage wametufanyia kazi nzuri sana. Lakini sambamba na hilo, swala la dispensary baada ya Idundilanga kukosa eneo, kamati imeendelea kuchakata na watu wa ardhi kuhakikisha kwamba pale Kambarage, pale Idundilanga tunapata pia kituo kizuri, eneo zuri kwa ajili ya kujenga dispensary nzuri pale. Na wamepanga kwamba pale Idundilanga wajenge Sio dispensary tu, wajenge kitu chenye hadhi ya hospitali katika leo eneo ambalo michakato inakwenda vizuri, na imani tutafanikiwa kwenda vizuri katika hilo eneo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Na upande wa elimu sasa, upande wa elimu, kata hii Kamaka ilifanya ushawishi mkubwa kuhakikisha kwamba mkurugenzi anashiriki vikao vya Kamaka. Matokeo ya kikao kimoja tulichofanya Idundilanga yamesababisha jengo ambalo lilikuwa linaoza pale Sabasaba shule ya msingi lipate fedha, na sasa hivi ndio linaezeka kama mnakumbuka. Kwa hiyo ule ukumbi ulikuwa ni kama umeshachoka. Mkurugenzi alipokuja kwenye Kamaka ya waheshimiwa wenye viti hao, wakamwambia mkurugenzi, unaona kazi ya wananchi walitengeneza boma. Leo ukienda pale Kamaka imejengwa, yani ile ukumbi umejengwa kwa chuma kwa kiwango kikubwa sana. Tulipewa milioni 80 cash, iko pale inajengwa, na tuna hakika kutakuwa na jambo zuri sana. The same inakwenda kule Kambarage pia kulikuwa na ujenzi wa ofisi, wananchi walijenga mpaka kuwezeka, karibia kuwezeka, wakakosa. Tumefanikiwa pia mpango wa mwaka huu fedha zitatolewa kwa ajili ya kukamilisha kuwezeka ile jengo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kweli kazi, wenyeviti mwenzangu, viongozi, mmefanya kazi nzuri sana. Kwenye upande wa elimu tulipewa katika halmashauri kuwa na ushindani. Serikali, kuna wafadhili walikuja hapa wakawa wanataka katika halmashauri katika kata 13 tupate kata moja yenye uwezo wa kuanzisha madarasa ya TEHAMA, kwamba wako tayari kuleta makompyuta, kuleta kila kitu, lakini masharti yake hiyo kata ilete milioni 10. Kwa hiyo kata zote tukakaa madiwani, sasa kila diwani nakaa diwani nani mwenye milioni 10. Kata ya Njombe kwa sababu wana Kamaka nzuri sana, tulipigiana simu, mwenyekiti Janse mara nani, jamani FM kuna nini, kuna milioni 10? Wakasema zipo. Wapi? Kwenye kichwa. Tukapiga simu Njombe tuna milioni 10 hizi hapa, mkurugenzi anakuja kuangalia hela hamna. Tukaenda kutafuta mahali tukapata milioni 1, zingine hazipo. Mkurugenzi, sisi tuna milioni hii moja, ukiongeza sifuri ndio milioni 1, ukiongeza ndio milioni 10. Akaleta vifaa hapa. Kwa hiyo tukapata kutokana na kata makini tukapata milioni 10 kutoka milioni 9 kwa mkurugenzi, kuongeza milioni 1 tuliokusanya sisi, tukashinda ile tenda. Hapa Mabatini tukaletewa vifaa vya zaidi ya milioni 100 hapa Mabatini, na tukapelekewa vifaa vya milioni 100 pale shule ya Mkombozi. Kwa hiyo ni katika mkoa huu shule ambazo zimejitosheleza kwenye mambo ya TEHAMA ni hizi shule ambazo zinaongozwa katika kata ya Njombe mjini. Kwa hiyo mnaweza kuona ambapo tulipambana. Kwa hiyo ukienda Mkombozi na ukienda pale. Kwa hiyo mwaka ule ule tukapeleka walimu wawili kwenda tour study kule, study tour kule Ujerumani, mkuu wa shule hii hapa na shule ile ya Mbeya tumepeleka kule, wamekwenda. Na mwaka jana tumepeleka walimu 20 South Korea. Hapa Mabatini walimu 10 na kule Mkombozi walimu 10 ili wajifunze namna ya kutumia vifaa vya TEHAMA ambavyo tulishinda mradi hapo nyuma. Kwa hiyo unaweza kuona ambavyo tumeendelea kupambana ili mambo yaweze kwenda. Nashukuru sana. Niwatakie baraka za Mungu katika kufanya uchaguzi utakaofuata. Tuchague viongozi bora sana wanaoweza kutetea hoja na kujenga taswira ya mji wa Njombe. Tunataka viwanja vya Njombe mjini viongeze thamani. Tunataka barabara za mjini ziongeze thamani. Tunataka wafanyabiashara kutoka Makete wote wahamie Njombe, kutoka Ludewa wahamie Njombe. Tunataka mji ambao utakuwa mkubwa kuliko mji wote Tanzania, kwa sababu eneo tunalo litaunganika Ludewa, litaunganika Lupembe, itakuwa ndio jiji kubwa kuliko Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam ilijengwa na mkoloni, sisi tunajenga wenyewe. Ni jiji likubwa linaloitwa Njombe by then, miaka ijayo huko mbele. Sasa jamani, tujifunze, tufikiri kwa pamoja, tuamue kwa pamoja. Mungu awabariki. Asante sana kunisikiliza. Jina langu naitwa Alata Nganyagawa, diwani wa kata ya Njombe mjini hapa. Leo tarehe 17 tulikuwa na kamati ya maendeleo ya kata ya Njombe ambapo tulikuwa na mijadala mbalimbali inayohusiana na maendeleo ya mji wa hapa Njombe. Kiukweli namshukuru Mungu tumeweza kujadili mambo mbalimbali Ambapo mwisho wa siku tumekubaliana kutoka na maazimio yafuatayo kwa ajili ya utekelezaji. Azimio la kwanza ambalo limekuja kutokana na mada ambayo imefundishwa na wataalamu wa SUMATRA ni swala la kushawishi serikali itoe mafunzo kwa wanaoendesha pikipiki. Utafiti umeonyesha kwamba waendesha pikipiki wengi hawajawahi kupata mafunzo yoyote yale, bali wanafanya kazi ya kuendesha pikipiki mara tu kununua, akinunua anajifunzia hapo hapo, anaenda bila kibali chochote. Kwa hiyo imesababisha ajali pamoja na matukio mbalimbali ya kihalifu. Swala la pili ambalo tumekubaliana, agenda ujenzi wa sekondari katika mtaa wa Kihesa, ambapo wajumbe wa kamati ya maendeleo ya kata yamekubaliana kwamba ni lazima ile shule kwa nguvu za wananchi ianze kujengwa ili wananchi wa Kihesa waweze kupata huduma ya sekondari jirani pale. Kwa hiyo na wajumbe wamekubaliana. Kwa hiyo hatua zinazofuata sasa itakuwa ni kwenda kuomba vibali katika ngazi za juu ili waweze kuruhusu michango na kazi ya ujenzi wa ile shule iweze kuanza mara moja. Mbinu ya barabara, taarifa inaonyesha kwamba hapa mjini barabara nyingi kwa kweli ziko kwenye mchakato au tayari zimekamilika. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa kwa hali ya barabara hapa mjini ni hali ni nzuri, barabara nyingi zinapitika, isipokuwa wana viongozi pamoja na wajumbe wa kikao wangetamani pengine barabara zote ziwekwe lami, lakini majibu yanayopatikana ni kwamba mchakato wa kutengeneza barabara kwa kiwango cha lami unahitaji muda, na hilo nashukuru kwamba wajumbe wameelewa ile hoja na kwamba wameshauriwa wawe na subira. Kuna siku barabara zote hapa mjini zitajengwa kwa za lami. Kwa kipindi cha miaka miwili na nusu ambacho mimi nimepokea kuwa diwani, jumlisha na kipindi cha mwenzangu ambaye alitangulia mbele za haki, kwa kweli kwa Njombe tumeona katika yale ambayo yaliahidiwa moja kwa moja ni kama 100% yametekelezwa, na mengine ambayo hajatekelezwa ambayo pengine nukta chache yako kwenye mchakato, yako mbioni kuweza kutekelezwa.
Naitwa Enos Lupimo, mtendaji wa kata ya Njombe mjini. Leo tulikuwa na kikao cha kamati ya maendeleo ya kata kwa maana ya Kamaka, ambayo hii kikao kiko kisheria kabisa, kikanuni, kwamba kila baada ya miezi mitatu lazima tuandae taarifa na kupeleka kwa mkurugenzi ili shughuli zote za maendeleo ziweze kutekelezwa. Shughuli za maendeleo, ajenda zilikuwa mbalimbali: ulinzi na usalama, ajenda ya lishe, usafi wa mazingira. Kwa hiyo kwa kata yetu ya Njombe mjini, napenda kuchukua nafasi kuwashukuru wananchi wa kata ya Njombe mjini kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe kwamba katika swala zima la usafi wa mazingira, kata ya Njombe mjini kwa mtaa unaitwa Sido umeibuka kidedea kitaifa, ukapata ushindi kitaifa kwa habari ya usafi wa mazingira. Kwa hiyo hii sisi inatutia moyo kuendelea kukaza na kufanya kazi kwa bidii. Tunaamini tutaendelea ku maintain hii hali ya usafi wa mazingira na mitaa mingine yote 9, siku moja tujibuka wote tunakuwa washindi kitaifa. Lakini swala jingine, swala la lishe. Tumekuwa na kampeni ya lishe hapa mjini, tunagawa mayai kwa watoto wadogo na akina mama wajawazito, na yenyewe imekwenda vizuri. Kwa hiyo taarifa zote hizi leo tulikuwa tunazijadili, lakini pia tulikuwa tunaaga wenye viti wastaafu. Tumewapa zawadi wenye viti wastaafu, mzee Kibangali na mzee Kiando, yeye hakuwepo, tumewapa zawadi kuwapa motisha, wametumika miaka 10, miaka 6. Leo tumewaga kwamba kwa herini kwa utumishi uliotuko mlioufanya hapa Njombe mjini. Asante. Kwenye hii kampeni ya usafi ambayo tunaifanya kila baada ya miezi mitatu, tunaandaa siku 10, itakuwa imechangia kwa asilimia kubwa. Lakini mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe tukimuomba tu, tunaomba magari analeta. Afisa mazingira tunashirikiana nao vizuri sana kuhakikisha swala la mazingira na usafi wa mazingira linakuwa endelevu. Zote 9 kata ya Njombe mjini tunatamani mwakani tushike kidedea. Asante sana. Swala la ofisi za mitaa, changamoto iliyopo kubwa ni maeneo kwa hapa mjini. Hapa mjini kila eneo limekabwa. Kwa hiyo mikakati iliyopo, moja ni kutoa fidia kwa watu labda wana maeneo tunawanunulia, tunajenga ofisi. Mikakati ya pili ni mitaa yenyewe kujisimamia. Lakini mkurugenzi tukimpelekea ombi anatuomba, anatusaidia. Mkurugenzi wetu ni msikivu na anaweza akatusaidia ofisi kajengwa. Ndio maana kwa mfano Igereke wamenunua, wamepata ofisi, wamenunua eneo.
Posta nani Buguruni hapa wamepata eneo na wenyewe kwa mchakato wa kununua. Kwa hiyo hapo sisi kama kamati ambayo tumekaa leo tunaandika mihutasari, tunaomba kwa mkurugenzi fedha, mkurugenzi anatupa hela, shughuli zinaendelea. Kwa hiyo na uhakika ofisi zitapatikana kutokana na mikakati hii tuliyoiweka, tukishirikiana uongozi wa halmashauri ya mji, serikali za mitaa na wadau wengine wa shughuli za maendeleo. Asante sana.
John Msanga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kambarage ambayo iko kwenye kata ya Njombe mjini, wilaya ya Njombe mjini, mkoa wa Njombe. Changamoto ni nyingi kwa sababu tunaishi na wananchi. Wananchi hao wana hoja nyingi. Ukatenda jema nini bado hawezi kufikiwa. Mmoja anatamani hata tukamnunulie blanketi, lakini mimi niseme serikali imefanya kazi kubwa sana. Kwanza mimi ni awamu ya pili kuingia kwenye madaraka. Nimeingia 1919 na leo 2019 na leo 2024 nimerudi tena. Wananchi wameniamini, lakini kuniamini kwangu mimi ni jitihada ambazo zimefanyika kwa wananchi wenyewe na serikali pamoja na mbunge na diwani. Mimi tu nishukuru wananchi hawa wanataka maendeleo. Kwa mfano mtaa wangu mimi una changamoto. Mimi na wananchi wengi sana. Mtaa wangu na wananchi 15,195 kwa sensa ya mwaka 2022. Naamini mpaka leo inawezekana wako wananchi 16 au 17 kwa sababu mtaa wangu mimi una maeneo mengi ya kufanya ya kujenga na watu wanahamia walio wengi sana. Lakini kesi kubwa ni shule kuongezeka ambazo wananchi wamejitolea kujenga shule ya Block X na eneo la Igereke ambako sasa tumeombea fedha halmashauri. Huku watu ni wengi sana. Tungeomba tu kupata msaada wa serikali kupata hela. Rais atuangalie kwa jicho la pili. Naamini halmashauri haiwezi kutekeleza hiyo miradi yote kwa mara moja kwa sababu wahitaji ni wengi na wilaya yetu ni kubwa sana. Kuna eneo la sekondari magereza ambalo tuliomba kama mwenyekiti mwakilishi wa wananchi, mimi naliomba sana kwa sababu mtaa wangu mimi unatoa wanafunzi zaidi ya 300 au 400 kwa mwaka wanaomaliza darasa la 7. Lakini wote wanatembea umbali kama wa kilomita 4 mpaka kufika wapi? Sehemu husika Mabatini ambapo tupo hapa waje huku. Lakini sasa unanusuru vipi watoto? Watoto walio wengi wanapata mimba za utotoni kwa sababu wanakosafiri ni mbali, wanadanganyika na bodaboda njiani, lakini shule ingeweza kuwa jirani pale magereza. Hayo yote huwezi kukutana nayo. Itakapofika ikisema ni jambo la heri kwa sababu mimi mtaa wangu unaweza kutoka mitaa 6. Na hiyo mitaa 6 inayojitosheleza kabisa. Kama na wananchi 15,000 ni zaidi ya kata mbili za vijijini. Lakini tukipata mgawanyo nasogeza huduma kwa wananchi. Kama kata inaweza kupata barabara kilomita 20. Sasa leo zikija Kambarage ikawa kata, barabara nyingi zitafunguliwa. Lakini leo kama kwa kata ya Njombe mjini wananchi 37,900 ukasema naleta kilomita 10 hapa mjini, ina maana kila mtaa unapata kilomita 1. Sasa mtaa wangu mimi wenye wananchi hao eneo kubwa, kilomita 1 unaipeleka wapi? Utabaki na lawama. No. Kamati yake na jopo la madiwani. Swala la zahanati wamejitahidi. Kwa mfano sasa zahanati karibu inafika mwisho, nimepewa kwa mradi wa TASAF iko mwishoni, lakini pale fedha zilizokuja zimefeli. Naamini mkurugenzi ameahidi ataleta milioni 47 ili zahanati ishe, watu waendelee kuhudumiwa. Lakini wingi ule ndo nasema unahitaji sekondari, kwa sababu kuongoza wananchi ambao wana elimu napo ni shida. Nitakuwa wananchi wapate elimu, wapate huduma nzuri. Zahanati itakuwepo, lakini watoto walio wengi wanatembea umbali mkubwa mrefu, ni vema wakapata huduma zote kwa jirani. Barabara mtaa wangu unahitaji barabara. Nimepata barabara kilomita 4 na point ambazo hizo za World Bank, lakini inahitaji pale katikati mji mimi pale umechanganya. Nikapata vipande vya pale katikati Kambarage ili kupanua mji na kuleta usawa wa maendeleo ya kata Njombe mjini na sehemu hususan mtaa wangu wa Kambarage. Nikapata hata barabara tatu zinazounganisha pale katikati kwenye keep left pale. Ingeweza kupendeza sana. Lakini huko mtaani barabara zipo, lakini kuna nyingine tangia Mungu anaiumba dunia ya katapila halijawahi pita. Mimi na barabara 213 zote hizo huwezi kufikiwa kama itabaki kuwa mtaa. Ikiwa kata inawezekana unaweza kuzipunguza kwa mwaka japo barabara 20 30 kwa miaka 5 unaweza kusogea ukawa na barabara 100 ambazo zitakuwa zimechimbwa. Lakini leo kwa ukubwa wa ule mtaa ukasema hizo barabara 213 utazifikia, haiwezekani, kwa sababu kata ikipewa barabara kilomita 10, mimi kwangu inakuja kilomita 1. Wakinifikiria sana kwa ukubwa mtaa wangu wataniambia wewe mwenye mtaa mkubwa chukua kilomita 2. Wenzangu watagawana moja moja. Lakini ipo Kihesa nayo pia ni kubwa. Watasema gawaneni 1.5 1.5, unaipeleka wapi?
Mimi ninaitwa Mchungaji Kazinza, ninatokea kanisa la Africa Inland Church. Kanisa letu lipo Mji Mwema, nyuma ya stendi kuu. Nimepata nafasi leo ya kushiriki kikao hiki cha watumishi ngazi ya kata, na kwa jinsi hiyo nimeona mambo kadha wa kadha mahali hapa Ambayo yamekuwa mkanganyiko kwa wananchi. Jambo la kwanza ni kodi ya majengo. Kodi ya majengo, watu wengi wamekuwa na maswali kwamba hiyo kodi inalipwa kwenye ardhi, na wengine wanasema kwamba hiyo kodi inalipwa kwa njia ya umeme. Wewe ukiingiza umeme, kodi ya majengo inalipwa hapo. Na kwa jinsi hiyo tumepata upeo kwa kama viongozi tukija hapa, maana yake tunaongoza watu wengine nyuma yetu, jambo ambalo litakuwa ni rahisi sana kuwasaidia wananchi nini maana ya kodi ya jengo na inalipwaje. Lakini kitu kingine muhimu ambacho nimekiona kwa wale walio na majengo ya vyumba vingi kama vya biashara, wanaweza wakaomba, kwa sababu unaweza ukakuta wana luku nyingi, na kwa hiyo wanaweza wakaomba ili mita moja itumike kwa ajili ya hizo shughuli za kodi. Nimejifunza pia kuhusu umuhimu wa wananchi kufata sheria wakati wa kujenga. Kuna idara mbalimbali ambazo zinahitaji zipitiwe ili kuhakikisha ramani yako. Hiyo yote sio kwa sababu ya unyanyasaji au ya usumbufu, lakini ni kwa sababu ya usalama wako wewe. Watu wa zimamoto wametoa elimu kwamba saa nyingine nyumba unaifunga mavyuma magirili yote, halafu mwisho wa siku unakuja unapata janga, unajiloki mwenyewe. Kwa haya mambo tumepata mambo mengi na taarifa mbalimbali za utendaji kutoka kila mtaa, na kuhusishwa na sisi inatusaidia pia kuwasaidia wananchi walioko kwenye madhehebu nini serikali inafanya. Ninaona wananchi wanafanya kazi kubwa, kwa sababu nikiangalia tatizo la njaa hapa kwenye mkoa wa Njombe haupo. Inaashiria kwamba wananchi wanafanya kazi kujizalishia kipato na kupata chakula. Lakini jambo la pili, huu mji sio manispaa wala nini, lakini inaonekana mji huu, halmashauri hii ina kipato kikubwa sana kuzidi hata manispaa. Hii yote maana yake kama una kipato kikubwa, maana yake una wananchi wanaofanya kazi katika kuzalisha.